Wana wa Isongole Peoples Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, mimi hapa ni nyumbani. Mimi hapa ni nyumbani, baba zangu wamezaliwa hapa, babu zangu wamezaliwa hapa, na nyanya wetu amefia hapo ng'ambo hapo, anaitwa Chafonya hapo. Kwa hiyo hawa mimi wote ni ndugu zangu. Ndugu zangu wana Isongole, mimi naitwa Frank George Mwakajoka Mwesia, ni mbunge wa Bunge la Wananchi kwenye mji wa Tunduma. Nimekuwa mbunge toka mwaka 2015 mpaka 20, na sasa hivi ni mwenyekiti wa timu ya wagombea wa kanda ya Nyasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwetu hapa Ileje kuna matatizo makubwa sana. Hawa ndugu zangu ni wakulima wakubwa sana wa mahindi, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa imetenga bilioni 150 kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakitenga hizo fedha kwa ajili ya kununua mahindi ya wakulima. Wamenunua mahindi kwa muda mfupi, lakini baadaye wamekopa mahindi ya wakulima hawa. Hivi sasa hivi wakulima hawa mvua zinaanza kunyesha, bado hawajalipwa mahindi yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, jambo hili utalizungumza kwa mapana ili wananchi hawa wakati wanakwenda kulima sasa waweze kupewa fedha zao na ili waweze kujiandaa kwa ajili ya pembejeo na mbegu za kununulia pembejeo hizo. Lakini pia ninajua kabisa Ileje, ukitoka eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, lami imeishia hapa tu. Lami imeishia hapa tu. Ukienda huko pembeni ni barabara ya vumbi, na wananchi wengi wanaotoka kwenye kata za Ikinga, maeneo ya Kafule na maeneo mengine wanatoka saa 7 usiku kuelekea makao makuu ya mkoa wa Songwe kwa sababu ya kukosa barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hao wanapata shida sana. Toka saa 7 usiku wanaanza kujiandaa kupanda malori kuelekea makao makuu ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo hiyo ni kero kubwa sana kwenye eneo hili, na wanasema kwamba barabara sasa wanataka kuanza kuijenga, lakini kama tunavyowatambua CCM ni watu ambao wamekuwa wanaanza kazi lakini baadaye wanasimama simama. Kwa hiyo jambo hili pia unaweza ukalizungumzia. Lakini kibaya zaidi, ndugu zangu wana Isongole, ninaomba sana ungeni sana chama hiki cha Chadema. Msiwaachie viongozi peke yake, lakini pia msitegemee viongozi hawa wanaweza kaleta mabadiliko katika maeneo yenu. Hawa viongozi wamesimama kwa ajili yenu. Kwa hiyo kama hamwezi kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba mnakuwa pamoja na kushikamana, mtaendelea kulia na kukosa viongozi madhubuti wa kuwatetea kwa sababu hamtaki kuamka wenyewe. Sisi tunakuja hapa kuzungumza, lakini kikubwa ni nyinyi wenyewe kuamka na kusikiliza kipi ambacho tunazungumza. Hawa CCM na nyinyi ni watu ambao ni ndugu. Kwa nini mtishike na Chama cha Mapinduzi? Chama cha Mapinduzi ni watu kama nyinyi. Chama cha Mapinduzi ni wepesi kama karatasi, kama mtaamua kusimama kidete, kama ambavyo Tunduma wanasimama, Mbeya wanasimama, Dar es Salaam majimbo yote tulichukua mwaka 2015, Mbeya mjini tulichukua, Iringa tulichukua, Arusha tulichukua. Nyinyi ambao hata maji hamna, umeme ni wa shida, kwa nini mnaendelea kukumbatia Chama cha Mapinduzi? Wakataeni Chama cha Mapinduzi, hakikisheni kwamba mnaungana na sisi. Chama cha Mapinduzi tatizo lao ni kwamba wanawafanya nyinyi ni kama kuku wa kienyeji. Unajua sisi hapa wote tunajua tunafuga kuku wa kienyeji nyumbani, si ndio jamani? Kuku wa kienyeji ukishafuga, kazi yako asubuhi ni kumfungulia akatafute chakula kule. Ikifika jioni unamfungia, na ikifika kesho asubuhi hivyo hivyo. Lakini ukitaka kujua thamani ya kuku wa kienyeji ni kipindi kile ambacho atakuja mgeni, ndio unachukua punje za mahindi unamrushia ili uweze kumkamata na kumchinjia mgeni wako, si ndio maana? Sasa CCM kipindi cha uchaguzi wanakuja na chumvi. Fikiria chumvi paketi moja inauzwa shilingi 500. Wanakuja na sabuni kipande kimoja cha shilingi 500, wanakuja kukupeni mtu wa Isongole ili upige kula kupoteza haki zako za miaka 5 za kuichagua CCM. Kwa hiyo mimi nataka niwaambieni ndugu zangu wana Isongole, hakikisheni kwamba mnaikataa CCM kwa sababu CCM haitaweza kubadilisha maisha yenu. CCM hii ina umri wa miaka 65 pamoja na serikali yake. Kwa hiyo ikataeni CCM kama mnahitaji mabadiliko. Na CCM mara nyingi maeneo ambayo kote wameikataa wanapeleka maendeleo maeneo hayo.
Ukienda Tunduma pale tuna maji, lakini bado tumesema CCM haina nafasi tena. Ukienda Mbeya mjini kuna maji, lakini CCM haina nafasi tena. Ukienda Iringa, kila maeneo kuna maji na kuna huduma zote za kijamii, lakini wamekataa CCM. Nyinyi hata barabara yenyewe imekuja juzi, huduma ya maji hamna, huduma ya umeme ni shida, lakini bado mnaikumbatia CCM, mnasema CCM oye, CCM humwanya. Kwa kazi ipi inayofanyia? Nataka niwaambie kuanzia leo, ndugu zangu watu wa Isongole, achaneni na Chama cha Mapinduzi. Na nilishasema siku zote maeneo ninayopita, ninasema humu vijijini wana CCM inawezekana Isongole wako wanne au watatu tu. Wengine hawa mara nyingi wako wanawafananisha na kupe aliyeng'ata kwenye ngozi ya ng'ombe. Unajua kupe king'ata kwenye ngozi ya ng'ombe, ng'ombe anauzwa machinjioni, kupe ameendelea kung'ata. Anakwenda kuchinja, kupe ameenda kung'ata. Ngozi inaanikwa inakauka, kupe bado anafia kwenye ngozi. Ndio wana CCM wachache ambao hawajitambui, wanaojifanya wana CCM hapa. Nataka niwaulize swali moja tu. Hivi nyinyi mnaojifanya wana CCM hapa Isongole, kama mwana Chadema, mama wa Chadema hana maji hapa Isongole, mama wa CCM anakuwa na maji? Kama mtoto wa Chadema anakaa chini shuleni hakuna madawati, mtoto wa CCM anakaa kwenye dawati? Kama dawa hakuna hospitalini, mama wa Chadema anakosa dawa, ina maana mama wa CCM anapata dawa? Sasa maana ya kukaa na kadi ya CCM mkononi kama msukule unasema wewe ni mwana CCM, faida yako iko wapi? Unatofautiana nini na mtu wa Chadema? Kwa hiyo tuachane na Chama cha Mapinduzi, tushikamane kama Chadema, tuhakikishe kwamba tunaingoa serikali dhalimu ya Chama cha Mapinduzi ili kujenga taifa hili na watoto wetu, ili tuendelee kusonga mbele na maisha yaweze kuendelea. Baada ya kusema haya, nashukuru sana. Sisi tutakuja kufanya mikutano mingine. Mimi hapa ni nyumbani, niko na mdogo wangu mgombea hapa, Bwana Mbugi, tutakuja naye tu. Asante sana.